Wewe ndio unaletanga hizi dawa hapa, tunakwenda na wewe.
Mhm.
Mimi hapo tu nakumbuka mpaka hapo dakika moja mimi sikujijua, niliona bahari,
Mm.
niliona niko kwa bahari, yaani sehemu kuna maji mengi sana kama bahari.
Mm.
Nataka kutumbukia ndani, najaribu kujiokoa, narudi nyuma kurukaruka.
Mm.
Ghafla nikaona nimeingia kwa bahari.
Ndani ya maji.
Naye ndani ya bahari nikajiona nimeingia ndani ya bahari, na hapo sasa nikapoteza fahamu kabisa.
Yaani wakati limekugeukia wewe linakupoint pale.
Aha.
Ghafla ukapoteza fahamu, ukaja kuzinduka, unajikuta huko sehemu ambayo ina maji.
Hata sikuja kuzinduka, niliponiangalia nikaniambia, wewe ndio unatengeneza hizi dawa hapa, tunakuchukua wewe.
Mm. Mm.
Ghafla mara moja mimi nilijiona niko kwa bahari na najaribu kujiokoa, nataka kutumbukia ndani.
Mm.
Nikashindwa kujiokoa, nikatumbukia. Sasa nilipotumbukia ndio sasa nikapotea.
I say
Sasa sijui kuliendeleaje.
huko ndani sasa ulivyopotea huko. Nataka hapo na hapo, ama hapo ndo huna kumbukumbu pia.
Nilipopotelea huko ndani, mimi niliona watu wengi sana huko ndani, watu wengi sana wananiangalia, wananitazama kwa macho, lakini hawaongei.
Watu weupe.
Watu weupe, wanaume wengi sana,
Mm.
na kuna mmoja kiongozi alikuwa ananiangalia sana na anageukia wenzake, lakini hawaongei,
Mm.
wananiangalia tu kwa macho sana, wananikodolea macho.
Mhm.
Mimi kuja kuzinduka, nilizinduka niko kwa msikiti hapo. Kuna msikiti hapo hapo tu pia karibu na sisi.
Yeah.
Kuzinduka sasa baadaye sasa nikaelezewa kwamba liliniingia, hilo jini liliniingia,
Mm.
likawa linaongea ndani yangu.
Mm.
Yaani nikatoka kwa mama likawa liko ndani yangu.
Mm.
Sasa sijui walifanya fanya aje, nikapata fahamu, nikarudi kawaida yangu.
Baada ya kujikuta sasa, baada ya kuzinduka ukajikuta huko msikitini.
Yaani nikajikuta niko kwa msikiti tu hapo nje, kuna msikiti ingine iko tu hapo nje.
Mhm.
Basi sasa watu wakanielezea kwamba nilipagawa na hiyo jini, likaongea ndani yangu
Mm. Mhm.
na limekubali kuondoka, lakini liliahidiwa kupewa damu.
Ndama.
Damu, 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 damu.
Ah, damu, blood.
Blood, damu ya ng'ombe.
Mhm.
Na lilisema linataka damu mingi sana, mingi sana.
Mm.
Nifungiwe kwa chupa nipewe.
Mm. Mm.
Lakini halikutoka siku hiyo. Sasa mama akaambiwa aende nyumbani tena, atayarishe aje na pesa ya kununua ng'ombe
Mm. Mm.
aje kuchinjwa hapo.
Mm.
Basi wiki iliyofuata, kwa sababu kazi huwa tunafanya siku tatu kwa wiki, Tuesday, Wednesday na Thursday, siku tatu
Siku tatu tu kwa wiki. Jumanne, Jumatano
kwa wiki, ni siku tatu na Alhamisi.
na Alhamisi, sawa.
Sasa wiki iliyofuata sasa ndio tunasubiria huyo mama aje na hela ya kununua ng'ombe.
Mm.
Akakuja. Alipokuja,
Mm.
kumbe jini limebaki na huko huko tu nyumbani, likavunja mtoto wake mkono, binti yake mmoja likamvunja mkono.
Lilimvunjaje?
Kusemekana huyu binti alianguka chini peke yake.
Mm.
Alikuwa ametulia tu, akaanguka chini peke yake, akawa anapingilika pingilika, akaenda kujikwamisha kwa mlango, akajibanisha na mlango wa chuma,
Mm.
mkono ukavunjikia hapo,
Ndio.
na akapagawa, likampagaa, likawa linaongea ndani yake.
Mm. Mm.
Sasa mama yuko huku kwetu na pesa ya ng'ombe amekuja nayo, akaambiwa wacha hata pesa ya ng'ombe, Shetani tayari limefanya mambo mengine kule nyumbani.
Mm. Mm.
Ni hivi na hivi na hivi, binti yako amevunjika mkono na ndio limemvunja, linageuka, linaamua sasa halitaki damu, lazima itaondoka na mtu mmoja, aidha mama au msichana wake.
Mhm.
Eti sasa stori ya damu sasa haitaki damu, inataka kwenda na mtu tena. Unaona, ikageuka,
Ikawa imewageuka tena.
ikamgeuka tena.
Mm.
Sasa mama akaambiwa, sasa wewe usirudi nyumbani, kaa hapa, kaa hapa kama wiki mbili, alafu na binti yako huko tumana yeye akuje huku, kwa sababu kule nyumbani hiyo ni mali ya huyu shetani, yeye ndo ameleta mali yote hiyo, itawamaliza kama mtaendelea kukaa huko.
Mm. Mhm.
Kujeni mkaa hapa, tutapambana nayo ulikiwa huko huko.
Mm.
Msichana akatumiwa nauli, akakuja siku iliyofuata.
Mm.
Alikawa shetani iliko huko peke yake. Sasa siku ya Alhamisi sasa
Mm.
hawa rohani wakatuambia, kwa sababu huyu mama ashatoa pesa yote hapa, inabidi leo tufanye kazi yake peke yake.
Mm.
Watu wengine hatufanyi kazi yake, tunafanya kazi ya huyu mama peke yake, na ni kazi ngumu sana.
Mhm.
Tukapewa kinga kwanza, kinga mzito sana, tukapewa kinga hapo kwanza,
Zilikuwaje?
alafu tukaambiwa
Unaweza ukanielezea kuhusu hizo kinga?
hizo kinga
Mm.
nachora duara chini
Aha.
na unga wa white, unga nyeupe, unachora maduara chini,
Mm. Mm.
alafu unaingia ndani, unasimama katikati ya duara.
Mm.
Kuna maneno unayazungumza ukiwa hapo ndani ya duara,
Mm.
alafu unabaki hapo hapo, hautoki hapo.
Hayo maneno unayakumbuka?
Nakumbuka, lakini ni siri ya kazi sasa hiyo
Sawa.
nikiyataja, kwa sababu sidhani kama kuna sehemu nyingine hayo maneno yanatumika, watu wanaweza gundua sasa ni maneno, ni historia wapi natoa.
Haya.
Basi kila mtu akachora duara yake, tukiwa wawili, akasimama katikati.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa tunaita huyo jini mwenyewe hapa, tunamvuta yeye huko aliko Malindi aje hapa,
Mm.
na mtu asijaribu kuondoka kwa duara yake. Ukiondoka kwisha,
Umekwenda na maji.
umekwenda na maji sasa.
Mm.
Sasa ruhani sasa wakaanza kumuita sasa, kuna njia wanamuita sasa,
Mm.
namuita tu na haya tu ya Qurani tu.
Aya yoyote
Kuna sio yote, kuna ni kama aya tatu zinakwanga kwa Qurani za kuita vitu kama hizo.
unazikumbuka?
Nazijua mpaka saa hii, hata Waislamu wanazijua zote. Wale wamewahi kazi ya kusomea watu Qurani wenye maradhi mbalimbali wanazijua hizo aya.
Ni aya gani na aya gani?
Ni aya inakuanga kwa Suratul Bakara,
Bakara.
Suratul Bakara mwisho mwisho.
Mhm. Mhm. Nyingine?
Nyingine sijui kwa sura gani, lakini naijua inasomwa
Mm.
inasomwa aina ma takunu yatibikum lahu jamia inna la ala kulli shay'in qadir. Yaani tafsiri yake inasema
Mm.
popote mlipo Mwenyezi Mungu atawaleta. Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu.
Ndio.
Ni hiyo haya tu inasomwa, nasoma kwa kukariri mara kadhaa,
Mm.
alafu chenye unaita kitakuja mara moja. Sasa tukasoma hiyo haya, Rwanda walisoma, sisi hatukusoma, sisi bado tuko kwa duara.
Mm.
Tukasoma ghafla tu mara moja lilianguka nyoka hapo, joka yani
Joka kubwa.
kubwa kubwa sana yani shingoni ni kama liko na tai,
Mm?
shingoni mwake ni kama liko na tai nyeusi.
Tai ya kuvaa kabisa hapa.
Na Lenyewe ni nyekundu,
Nyoka wa rangi nyekundu.
rangi nyekundu, alafu shingoni ana mstari mweusi kama tai, na ni kama chini ni kama alikuwa anakucha, kwa sababu kuna kipindi niliona alijigeuza hapo, nikawa nahisi chini ni kama kuna magamba sijui yanakwangura simiti.
Lilikuwa ni joka kuukuu, zee sana.
Zee sana, zee sana kubwa, hadi lina macho mekundu sana yanawaka waka.
Ndio.
Cha ajabu sasa liliweza kuongea,
Lilitoa maneno.
liliongea kabisa, linaongea linatoa ulimi, alafu ulimi wako umegawanyika ni kama vipande viwili.
Umeachanisha hivi kama njia panda fulani.
Ndio, kama njia panda. Sasa likaweza kuongea likasema, mumenileta hapa namna gani? Nguvu gani mmetumia kunileta hapa? Ambayo tumekuleta kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kasema ilikawa linalia linasema, jamani, nguvu yangu sina nguvu tena, nguvu yangu mmenitoa nguvu namna gani? Sina nguvu tena, mnataka kuniua, tafadhali msiniua, tafadhalini, nitachukua chenye nilikuwa nimekubali mbeleni, chenye tulielewana mbeleni nitachukua na nitaondoka.
Hilo joka hapo, joka linaongea, linatoa sauti.
Linatoa sauti kabisa,
Ni muungurumo wake ni sauti ya ni lugha gani kwanza alikuwa anatumia?
anaongea Kiswahili, alafu alikuwa sauti ya mwanaume,
Sauti ya mwanamume,
mwanamume.
lugha ya Kiswahili kabisa.
Kiswahili tena Kiswahili cha Kimombasa kinafanana na Kiswahili cha kwenu. Likasema lenyewe lilitoka huko, lilitoka sehemu inaitwa Lamu. Lamu huko mbele ya Mombasa kabisa.
Ni vijijini.
Lamu hapana, Lamu ni kama kisiwa kama Mombasa tu. Nikasema lilitoka huko na ngano ilikuwa ni hiyo, na limeshaleta mali mingi. Kabla basi sasa mlichoelewana na mwenye alikuleta hautapata. Utaondoka tu, utatoka hivyo hivyo, utachukua damu tu peke yake, hakuna kitu kingine utachukua.
Ndio.
Nikasema basi na mnipatie na pesa.
Alinataka na pesa tena.
Alitaka na pesa 20,000, 20,000 ya Kenya.
Aha. Sasa yeye alikuwa anaifanyia nini?
Sasa tunashangaa alikuwa anafanyia nini, lakini nadhani alikuwa anapeleka kwa mwenye sasa, kwa mchawi mwenye huyu mzee aliendanga kwake ndio ampatie hiki kitu, na hisi huko ndio alikuwa anataka kupeleka.
Aha. Likali nataka 20,000 ya Kenya.
Akaambia 20,000 ya Kenya,
Ni pesa nyingi sana.
pesa mingi sana. Kipindi hicho hiyo ni pesa kubwa sana. Basi ikaambiwa pesa tutakupatia, pesa tutakuletea kwa bahari, lakini damu utapata damu na utaondoka, na usijaribu kurudi kwa boma ya huyu mama, na ukirudi utakuta shauri yako. Sasa ruhani wanajua wanavyofanyanga. Sasa dawa wakapeleka dawa huko kwa huyo mama kwa boma yake, sasa huko Malindi, ili shetani likitoka hapo lisirudi kwa hiyo boma, na likijaribu linapata madhara lenyewe. Basi sasa mama naye akatayarisha ng'ombe akachinja hapo, na likaambiwa lipotee sura ya nyoka. Sasa lipotee lisikuwe na hiyo sura, pahali ng'ombe atakuwa anachinjiwa, damu ikimwagika liende likunywe damu hapo, Liondoke liende baharini na pesa litaletewa baharini.
Mm. Kuhusu swala la damu likopo linapata siku hiyo hiyo.
Nilipata siku hiyo hiyo, ng'ombe alikuwa ametayarishwa tu hapo hapo.
Mm.
Akachinjwa ng'ombe, damu ikamwagika tu chini, lakini lenyewe sasa likanywa damu sasa hapo. Linajua lenyewe lilikunywa aje.
Mm.
Basi sasa wiki iliyokuwa inafuata sasa, na kabla ya wiki sasa, weekend sasa, weekend yetu si ilikuwa inaanza Friday, Saturday na Sunday mpaka Monday.
Mm. Mm.
Ndio sasa mtu mmoja sasa anatuma Mombasa. Ni utaratibu wa kila wiki,
Mm.
lazima mtu aende Mombasa baharini akatupe vitu.
Mm.
Na mimi sasa, mimi nilikuwa natumanga sana, nilikuwa naendanga sana mara nyingi.
Mm.
Lakini sasa kwa ajabu,
Mm.
pesa, unajua pesa ya karatasi ile note
Mm.
huwa ni nyepesi, hata ukifunga fundo kubwa kutupia kwa bahari haliwezi zama, si unajua?
Yani nyepesi sana kwenye maji, haiwezi kazama kabisa noti.
Lakini nikipeleka kutupa
Mm.
zilikuwa zinazama.
Hizo noti za hela.
Kama naenda kutupa za kafara za hizo vitu
Mm.
zilikuwa zinazama, nikitupa mimi naona zinazama. Napata
Unanipata hapo kaka?
nakupata vizuri ndugu yangu.
Sawa, sasa tunaendelea na stori yetu. Tunaendelea pale ambapo tuliishia.
Naam.
Tuliishia pale ambako ulikuwa unatumwa baharini.
Sasa naagiza ndio sasa hapo
Mm.
nikapewa mzigo nipeleke baharini. Mzigo wenyewe ulikuwa ni zile vitu shetani alivyozisema pesa.
Mm. Yule shetani alikuwa ametaja pesa pale, zile pesa alizokuwa amezitaja.
Alikuwa amesema pesa sijui ilikuwa 20,000 20 hivi nafikiri kama sijasahau, kwa sababu ni muda kidogo.
Mm.
Nikapewa pesa na kuna kitambaa nyekundu
Mm.
nijipeleke Mombasa sasa baharini, kwa sababu aliambiwa atasubiria baharini huko.
Mm.
Sasa mimi nikaondoka, ilikuwa siku ya Ijumaa, mimi nikaelekea Mombasa.
Mm.
Mombasa kuna sehemu inaitwa, kuna kivukio cha feri kinaitwa Likoni.
Kinaitwa
Likoni Feri ni kivukio cha feri.
Likoni Ferry. Sawa.
Likoni Feri.
Mhm.
Sasa huwa inahitajika hicho kitu kutupa kwa bahari sehemu ambayo ina kina kirefu,
Mm.
si kama beach, unatupa sehemu ambayo kuna kina kirefu. Kwa hiyo sehemu ina kina kirefu ni feri pale ukivuka.
Ndio.
Sasa mimi nikaondoka nikafika Mombasa na nikaelekea Likoni na nimebeba mzigo huo, ulikuwa ni pesa za noti, nimezifunga na kitambaa chekundu.
Mm. Ndio.
Na hizo ni vitu nyepesi, kitambaa na hela ya noti ni pesa nyepesi sana, ni kitu yani chepesi, kuzama si rahisi kuzama.
Ndio.
Basi mimi nikaenda nikapanda feri katikati ya bahari, mimi nikaachia mzigo.
Mm. Mm.
Nikautupa tu, mimi mwenyewe naona tu nilipoutupa unazama wenyewe.
Mm.
Na ukazama, mimi nikajua basi wenyewe washachukua mzigo wao.
Mm.
Nikakaa nikalala siku hiyo.
Mm.
Kesho yake nikarudi, ilikuwa siku ya Jumapili. Sasa nikarudi zangu nyumbani,
Ndio.
na ikawa ndio hivyo, mama hali yake ikarudi shwari, akapona,
Mm.
lakini mali zilipungua. Yenyewe hizi vitu mali yao huwa haidumu sana.
Mm.
Mama alifilisika filisika, mjengo mkubwa ulikuwa mpaka na hoteli ukachomeka. Baada ya muda kidogo tena manispaa nao wakasema umejengwa sehemu haitakiwi kujengwa, ukabomolewa, ukawa ndio mwisho wake.
Mm. Mm.
Na magari pia nasikia alipata ajali yakaishia hapo.
Aise.
Yaliisha. Sasa mimi naye nikawa naendelea na kazi. Kazi nilipiga sana, nilifanya kazi miaka karibia miaka 4, 3 na kitu hivi.
Mm.
Sasa changamoto za kazi zikawa ni hapa hapa na pale, lakini uoga naye sikuwa nao kwa sababu si niko kwa wenyewe na wenyewe wanakulinda, wanakutilia kinga.
Ni kweli.
Nikawa napiga kazi. Sasa wachawi nao wanakamatwa vijijini na huko vijiji vya mbali wanaletwa huko.
Mm.
Mchawi analetwa, anaambiwa wewe ni mchawi, anakataa, anakataa. Wewe si mchawi eh. Dakika nusu, yani sufuri, mzigo wake na uchawi wake matungule huko nyumbani alikoziacha na mapembe, dakika moja unaona zinaanguka hapo ndani.
Hapo kwa mganga sasa.
Na hapo kwa mganga sasa hapo ndani. Ukiletwa mchawi, mchawi akibisha hapana hapana, mzigo wake unavutwa huko huko tu alikouacha nyumbani, unadondoka hapo ndani.
Mm. Mm.
Niuliza, huu ni mzigo wako au si wako? Anasema eh, ni kweli ni mzigo wangu.
Mm.
Angalia vizuri ni wako, ni kweli, ni kweli. Na unaambisha wewe si mchawi. Sasa hapana, inabidi anakubali. Alafu kidogo anapagawa anakuwa kama akili hajielewi vizuri.
Mm.
Yes. Sasa ikipatikana hivyo anatolewa nje mbele ya umati, na nimekwambia watu pale huja watu wengi sana. Kwa siku anaweza kuwa kama watu 200, 300 hivyo.
Mm.
Unaambia, unaamrisha utoke nje uzunguke hii nyumba ya mganga hapo mara 7, alafu uelezee watu unafanyanga aje na mzigo wako unao mkononi, unaambiwa zunguka nao mara 7, alafu simama mbele ya watu wote waelezee unafanyanga aje na mzigo wako.
Mm. Mm.
Na uchawi wote unafanana, kwa sababu wote nilioona wachawi wote wakikamatwa, kila mtu akiambiwa elezea hiki hiki na hiki na hiki unazifanyia kazi gani, anashikilia pembe.
Mm.
Pembe anasema hii pembe nikielekeza kwako kwa boma yako au shamba yako au kwa mifugo wako, na niseme iangamie yote ishe au shamba likauke, linakuwa hivyo.
Mm. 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 Mm.
Si pembe inakuwa na kuna pande moja inakuwa na ncha kali, alafu upande wa nyuma nayo unakuwa na kama shimo.
Mm. Pana hivi.
Ehe.
Mm.
Kuna dawa huwa wametia ndani huko. Sasa hayo madawa ndio husababisha sasa anachokiapiza pale kinasababisha sasa maafa yatokee au chenye amekusudia sasa kwa pembe yake.
Ndio.
Maajabu yakawa ni mengi. Nakumbuka kuna kipindi fulani kuna matibabu pale, yani ni ya maajabu maajabu, miujiza miujiza tu, mwenyewe unashangaa. Kuna watu wanakuja sampuli mingi. Nakumbuka kuna kipindi mama mwingine alikuja, mama mzee sana, mama wa Kisomali.
Mhm, alikuwaje huyo?
Mama alikuwa mgonjwa, miguu yote hatembei na hali chakula, na mdomo wake ni wazi muda wote, yani hawezi funga mdomo, meno yako wazi hivi, anapanua kana kwamba anataka kuuma watu.
Mm. Yaani mdomo wake muda wote uko wazi tu, kama anacheka ama tu kaa tu wazi.
Uko wazi, uko wazi, yani si ile tabasamu wazi kabisa, amepanua meno ya chini ya juu, ameachana nafasi katikati, utadhani anataka kuuma kitu.
Aha.
Mama akawa hali chakula, atembei, miguu imevimba na anakaa chini muda wote.
Mm.
Akaletwa pale. Sasa rohani nao wakasema, huyu dawa yako mama, jamani, pole sana, dawa yako hatuna hapa, lakini kaa hapa, tutaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, dawa yako itakuja.
Mm. Mhm.
Kitu kilishangaza watu. Mama alikaa karibu wiki 3, hadi watu wake wanasema tumrudishe jamani, huku tunaona hakuna dawa ya mama yetu.
Mm.
Wanaambiwa subirini, ngojeni tu dawa ya mama itapatikana.
Mm.
Sasa siku moja baada kama mawiki 3 hivi, watu wote watu wamekusanyika hapo, wengi wanangojea tu matibabu kama kawaida.
Mm. Mm.
Akaambiwa haya, leteni huyo mama. Mama akaletwa hapo nje tu, hajaingizwa ndani.
Mm.
Watu wakaambiwa wote waangalie juu angani, kila mtu atizame juu angani na mueleze mnaona kitu gani.
Mm.
Mimi sasa ndio na mimi naye niko ndani sasa, mimi sikuwa naona nje.
Mm.
Waliokuwa nje ndio walikuwa wanaona wenye wateja wa kutibiwa na wale wazee ambao wanakaa nje. Sasa wale watano, wale wafanyikazi wengine watano.
Mm.
Watu naambiwa angalieni angani, wakaangalia wakaangalia, mnaona nini? Wanasema hatuoni kitu, angalieni kabisa. Wakakaa wanaangalia angalia. So sisi tunaona tu wingu ya mvua tu, wingu la mvua. Wakaambiwa wasubirie tu, waliangalie tu. Wakaliangalia, wakaangalia, wakaangalia, kumbe wingu linashuka chini, linashuka, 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 linashuka. Karibia karibia, ikangeuka si wingu, ikawa ka kitu kadogo keusi.
I say.
Ikiendelea ikawa kitu keusi, ikaendelea kushuka, ikashuka, ikashuka, ikawa mwavuli.
Ikageuka kuwa mwamvuli tena.
Ikawa mwavuli kabisa.
Mhm.
Mwavuli mdogo ukashuka ukashuka ukaanguka hapo chini. Sasa pale watu wote walikuwa wanaangalia, wengine wakakimbia, wengine wakashangaa, wanasimama pembeni.
Mm.
Mwavuli wenyewe ulikuwa na kama nyota nyota kama hizi, yani michoro lakini kama ya nyota nyeupe nyeupe zinawakawaka.
Mm.
Nikaambiwa haya, wale wazee wa huko nje wakaambiwa sasa chukueni nyinyi au wafanyikazi wa nje sasa wale watano wachukue
Mm.
wampatie huyo mama.